Muktadha wa kauli ya Dkt. Mwigulu Nchemba. Kauli hii ya Dkt. Mwigulu Nchemba, ambaye aliteuliwa kuwa waziri mkuu wa Tanzania mnamo Novemba 13, 2025, baada ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 29, 2025, inatokana na machafuko makali ya baada ya uchaguzi nchini Tanzania. Uchaguzi huo ulikuwa na utata mkubwa ambapo Rais Samia Suluhu Hassan alitangazwa mshindi kwa asilimia karibu 98% ya kura, lakini upinzani, hasa Chadema, ulidai uchaguzi uliibiwa, wagombea wakuu walifungiwa na kulikuwa na ukandamizaji wa kisiasa. Maandamano yalianza Oktoba 29, 2025 na yakaenea mijini kama Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, Mbeya na maeneo mengine. Vyombo vya dola vilitumia nguvu kubwa, ikiwemo risasi za moto, gesi ya machozi na vizuizi vya intaneti, internet blackout. Hii ilisababisha vifo vingi, majeraha na uharibifu wa mali. Kauli halisi na maana yake. Kauli inayotajwa kwenye picha, wanasema walikufa watu 10,000, ulikuwepo, inaonekana kuwa tafsiri au muhtasari wa hotuba ya Mwigulu aliyoitoa Novemba 25, 2025, wakati akizungumza na wahariri wa vyombo vya habari Dar es Salaam. Katika hotuba hiyo, kulingana na ripoti za The Chanzo na vyombo vingine, alipinga takwimu za vifo zinazotolewa na upinzani au mitandaoni, akidai kuwa kutangaza idadi ya vifo ni sawa na kusherehekea vifo au kupunguza thamani ya maisha ya binadamu. Alisema serikali inatoa takwimu za mali zilizoharibiwa kwa sababu ni rahisi kuhesabu, lakini sio vifo, kwani maisha yana thamani kubwa. Alikiri kuwa kulitokea vifo, tumekiri kuwa kuna kitu kilitokea na kila Mtanzania anajua kilitugharimu maisha, lakini alipinga idadi zinazosambazwa, akionekana kuwachokoza wanaozitaja kuwa je, walikuwepo wenyewe kushuhudia? Kauli hii ilikuwa sehemu ya kujibu madai ya upinzani kuwa vifo vilifikia maelfu hadi 2,000 au zaidi. Mwigulu alidai machafuko hayakuwa maandamano ya kawaida, bali uhujumu uchumi na yanahusisha wageni na silaha, na serikali ililazimika kulinda usalama. Takwimu za vifo, mgogoro wa habari. Hii ndiyo sehemu yenye utata mkubwa, kwani hakuna takwimu rasmi kutoka serikalini hadi sasa, Desemba 19, 2025. Upinzani Chadema walidai vifo vilianza na 700, kisha vikapanda hadi 1,000 ondoa 2,000 au zaidi. Walidai polisi walificha miili au kuitupa mahali pasipojulikana. EU na mashirika ya kimataifa mwanzoni waliripoti angalau vifo 10, kisha mamia hundreds, na baadaye ripoti zilionyesha maelfu yanayowezekana kutokana na visa vya risasi, miili iliyojaa mochari na mazishi ya ghafla. Vyombo vya habari na uchunguzi CNN, BBC na Human Rights Watch waliripoti visa vya polisi kuwapiga risasi waandamanaji wasio na silaha, mazishi ya wingi na satellite images za kaburi kubwa. Vyanzo vya kidiplomasia vimesema takwimu inayokubalika ni karibu 1,000. Serikali ilikataa kutangaza takwimu rasmi, ikidai inaweza kuongeza mgawanyiko na kutoa heshima kwa waliofariki. Badala yake, ilitoa takwimu za uharibifu wa mali na kughairi sherehe za uhuru Desemba 9, 2025, ili kutumia pesa kurekebisha miundombinu. Idadi ya 10,000 inaweza kuwa kutia chumvi au uvumi uliosambaa mitandaoni upinzani wakati wa machafuko, lakini hakuna chanzo kikubwa kilichothibitisha idadi hiyo. Takwimu zinazokubalika zaidi kutoka vyanzo huru ni mamia hadi 1,000 au 2. Athari na maoni. Upinzani na wakosoaji waliona kauli hii kama kujiepusha na wajibu na kujaribu kupunguza ukubwa wa mauaji. Walidai ni ukatili wa serikali na walitaka uchunguzi wa kimataifa. Serikali ilidai ni kulinda amani, umoja na heshima kwa familia zinazoomboleza. Rais Samia alitangaza tume ya uchunguzi ndani, Commission of Inquiry, Novemba 14, 2025, lakini wakosoaji wanasema sio huru.